Mziki. Lakini sasa kwa sababu tunaangalia ratiba itakuwa imebana vipi na nini, tulikuwa tumepanga, zote zilikuwa ni plani za mwaka huu kufanya na mziki, kufanya vitu vingi, boxing, kufanya vitu vingi sana. Tufanye ni siku ya sikukuu, siku ya event, ifuate event hiyo sikukuu, lakini kwa sababu ya corona ili crash vitu vyote hivi. Ila this time tuko nalo hilo, lakini tulikuwa tumepanga tufanye burudani. Mtusamehe sana, target haikuwa hii. Mimi mpaka mwisho namalizia ni kwamba nimefurahi sana mmetokea kwa wingi. Mimi nimwachie bwana na vitu vyake, ila msemaji wangu mkuu mimi aliniambia nikifika hapa nimpigie simu ili amchane Manara yale ambayo alikuwa amepanga kumchana,
Sasa nichane nini wakati si mnawafunga kila siku? Yaani msemaji wa nchi unamsemaje?
kwa sababu tunaleta refa kila siku.
Msemaji wa nchi unamsemaje sasa? Unamchana vipi?
Mimi msemaji wa nchi.
Goli kona wale kwenye ligi. Kina ujugu.
So yeah, jamani, ningependa watu wengi waweze kuhudhuria kwa sababu ni mchezo wa burudani, alafu ukiangalia ni siku ya sikukuu 8 8. Hakuna sababu ya kukaa nyumbani. Hakuna sababu ya kukaa nyumbani, unaweza ukaja ukaenjoy na wenzako. Usalama upo, na Mheshimiwa Rais amewaomba sana Watanzania tuweze kudumisha amani kwa sababu yeye amefanya mengi sana. Umebakia tu ni sisi tu. Umeelewa bwana? Pili, nilimuomba aweze kusaidia kitu. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna surprise nyingi sana. Je, mkashangaa Mheshimiwa Rais akaja kwa sababu yeye ni mpenzi wa burudani na anatukubali sisi wote. Umeelewa bwana, anatukubali mimi na bwana Samatta. Umeelewa bwana? Anakupongeza sana kwa kazi yako nzuri. Wakati tumekuwa na Dodoma kipindi kile tulikuwa tunazungumza sana lakini.
Kupitia nyinyi nafikiri ndo tunafikisha kile ambacho watu wanatakiwa kukifahamu, na watu wote ambao wanakuja katika hizi event, wanakuja katika hii mechi kuja kuangalia, kwa sababu ndo kitu ambacho tunakitarajia na kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo niwashukuruni nyinyi, niwashukuru Watanzania wote.